Tarehe 16 mwezi huu, mwezi wa tatu, kuna nini kinakuja kwa upande wa Diamond? Nini ambacho pengine anatuletea? Sasa kwa sababu ukienda kwenye ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ambayo inamuonyesha akiwa ameshika simu. Yes, picha yake hii. Alafu kwenye hii cover ameandika be ready, yani kaa tayari, tarehe 16 March. Alafu kwenye caption ameandika tarehe 16 mwezi wa tatu. Na mwisho kabisa ameweka emoji ya kulia. Unaona eh? Sasa maswali yamekuwa ni mengi. Tarehe 16 ya mwezi huu kuna nini kinakuja pengine kwa upande wa Mondi? Je, itakuwa ni utambulisho wa msanii mpya au ni ubalozi mpya au kuna kazi mpya anaiachia? Hatuwezi kujua, lakini tunafahamu kabisa kwamba amekuwa ni msanii ambaye hana jambo dogo. Ni mtu ambaye unafahamu kabisa akifanya vitu vyake vinakuwa ni vikubwa sana. Kama pengine ni endorsement itakuwa ni kubwa, kama ni utambulisho wa msanii lazima pia itakuwa ni kubwa, au ni issue ya ubalozi lazima pia itakuwa ni kubwa, au ni harusi, hatuwezi kuelewa. Lakini ukiangalia katika hii picha hapa ambayo ameposti unapata maswali. Je, kuna mahusiano yoyote kwenye hii picha na hiki ambacho pengine ameshare na sisi kwamba tarehe 16 kuna kitu kinakuja, tukae tayari? Hatuwezi kuelewa. Kubwa kabisa ni kusubiria ifike hiyo siku, tutajua ni nini pengine kinakuja kwa upande wake. Ni msanii mpya anatambulishwa, ni ngoma mpya inatambulishwa, au kuna ubalozi mpya mwingine ameingia? Tujiulize, kunani tarehe 16 mwezi wa tatu? Sawa, kwa upande wako nadhani pengine itakuwa ni kitu gani? Kwa sababu tayari Mondi ametuambia tukae tayari. Uwe tayari, be ready. Wewe unafikiri ni nini? Itakuwa ni ubalozi au pengine ni msanii mpya anatambulishwa, au kwa upande wake ameingia ubalozi na kampuni nyingine kubwa, au nafikiri kutakuwa na jambo gani? Tuambie hapo kwenye sehemu ya comment, lakini pia kubwa kabisa, salia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500. Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.